Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Henry Charles mkazi wa Kihonda mkoani Morogoro amefariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiofahamika. Kwa mujibu wa majirani, wanasema tukio hilo limetokea majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Novemba 13 katika mtaa wa Msimamo kata ya Kihonda, ambapo watu watatu walifunika sura zao, walivamia nyumba ya marehemu na kumshambulia kisha kumwamuru atoe simu na suruali aliyokuwa amevaa marehemu siku hiyo, ambapo walifanikiwa kuondoka na vitu hivyo. Na hapa majirani wa marehemu wakaeleza jinsi walivyoshuhudia tukio hilo, huku mwenyekiti wa mtaa wa Msimamo Mazimba John akieleza jinsi alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Baada ya kumuona na sisi ndo tukawa tumetoka. Kutoka tukawa tumekutana naye pale akiwa damu zinachuruzika hapa kutoka kwenye shingo hapa zinachuruzika hivi, akiwa anapiga fujo, jamani nakufa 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 nakufa. Baada ya muda kadondoka, ndio tukawa tumemchukua kumpeleka hapo dispensari hapo, tukatukuta amefunga dispensari ya pili kule, wakasema huyu mpelekeni mkoani. Ndio hivyo amefika mkoani, tukapewa taarifa sisi tuliobakiwa nyumbani, Baba Witi hatunaye.
Mazimba John, mwenyekiti wa mtaa wa Msimamo. Taarifa ya msiba tumeipokea usiku wa kuamkia jana saa 8 kama na nusu hivi. Alinipigia simu balozi wangu wa mtaa ambaye yupo karibu na eneo hili la tukio lilipotokea. Kikubwa akanambia kuna mwananchi mwenzetu amevamiwa na vijana ambao hawafahamiki, wako watatu, wamejifunika nyuso zao, wamemvamia yule marehemu. Alikuwa yuko na mke wake ndani na mtoto wao wa kike ambaye leo anafanya mtihani wa kidato cha 4 na mtoto wao mwingine mdogo. Walipofungua mlango wa nyuma, wakaingia ndani, wakamulika tochi kubwa. Alivyoshtuka yule mbaba, ikabidi aanze kupambana nao. Katika kupambana nao, bahati mbaya wamemzidi nguvu na kumchoma visu shingoni na mgongoni, visu vilivyopungua 5. Lakini alivyoshindana nao, baadaye akakuruka akatoka nje, akaanza kupiga kelele akihitaji msaada wa majirani, ndugu na jamaa. Wakati huo damu inavuja nyingi sana. Wakati huo tukio linaendelea, mke wake walimwekea kisu shingoni wakimtaka asiongee chochote wala kupiga kelele, pamoja na mwanaye chumbani. Badala hapo walimwambia mwanaye atoe simu, huku akimwambia kwamba tunaomba tupe simu yako, haujui kilichotuleta sisi hapa. Lakini pia mke wako alimwambia baba alivaa suruali gani, tunaomba suruali alivaa usiku wa jana, siku ya jana. Basi wakachukua simu ya baba na suruali na simu ya mama pia. Baada ya kuona ametoka nje na kupiga kelele, basi wale wezi walikimbia kuelekea huku chini korongoni. Lakini siku hiyo hiyo walipita nyumba baadhi nyingine tofauti na hii. Licha ya kwamba marehemu alijitahidi kuokoa uhai wake, alipofika pale hospitali akakuta hospitali madaktari wapo, ikabidi atafute usafiri kwenda mjini. Kama mnavyojua hospitali zetu bado zingine nyingi hazifanyi kazi masaa 24. Lakini kabla ya kufika mjini njiani alifariki kwa sababu damu nyingi ilikuwa imetoka.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Fortunatus Musilimu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Baada ya hao walipokuwa wanapurukushana wakatoana chumbani mpaka kwenye corridor mpaka sebuleni.
Mm.
Wakati yule aliyekuwa amemdhibiti yule mwanamke akamwambia mwanamke, tupe suruali aliyokuwa amevaa mume wako jana.
Mhm. Mm.
Unaona, tupe suruali aliyokuwa amevaa mume wako. Yule mama akachukua suruali ile akampa, akapekua mfukoni, akamwambia pesa ziko wapi? Sababu jana alikuwa na pesa, pesa ziko wapi? Yule mwanamke akasema hapana, hajaja na pesa.
Mhm.
Hapana, pesa anazo. Akasema hapana, pesa hana. Simu ziko wapi? Akamwambia simu hizo hapo mbili. Wakachukua. Baada ya kuchukua akamwacha yule mwanamke. Wakati hawa wawili wanaendelea kupambana na huyo mwenye nyumba. Baadaye huyo naye akaenda kwa binti, na binti naye yupo humo ndani kwenye chumba cha binti.
Mhm.
Alipomuona yule binti akataka kupiga kelele, akamwambia nyamaza, nyamaza, kwa sababu hujui kilichotuleta hapa,
Mhm. Mhm.
hujui kilichokuja kufanya hapa. Lete simu. Simu Yake pia wakachukua. Nafikiri walihofia kwamba labda alikuwa amewaona wakati ile purukushani zile, labda alipiga picha au alifanyaje. Wakachukua ile simu pia. Sasa katika kupambana nao, wawili ndio mmoja wakamchoma sehemu ya shingoni na sehemu ya mgongoni. Baada ya kumchoma, ina maana alitoka damu na kudondoka chini. Ndio sasa wakaondoka. Lakini sebuleni pale kulikuwa na TV, kulikuwa na maredio na nini, hakuna chochote walichochukua. Nilikwenda mimi mwenyewe kamanda pale kwenye eneo la tukio, lakini nikapata nafasi ya kuzungumza na huyo mke wa marehemu na binti yake, ndiye akanieleza hayo yote hayo. Lakini zaidi nikaongea na mwananchi mmoja ambaye walikuwa na marehemu kabla hajarudi nyumbani. Baa moja iko jirani pale, alikuwa ameenda kuchukua kitoweo kwa ajili ya familia yake. Sasa wakati wa kinywa ndiye akawa anamsikia anaongea na watu ambao hawajui kwenye simu. Anasema bwana, hizo fedha hizo ziacheni hapo kwenye sheria, ziacheni hapo sheria. Mimi sasa hivi nimeshafika nyumbani, nimechoka, nimetoka safari, kwa hiyo sitaweza kuja huko. Hizo fedha mziache sheri. Basi baada ya hapo akakata simu. Sasa ukiangalia huu mwenendo wa haya matukio, toka wanaingia mle ndani, wanauliza suruali aliyokuwa amevaa, alafu wakifika mle wanachukua, lakini hawajachukua kitu chochote. TV ziko pale. Kwa hiyo wangekuwa ni wezi wa kawaida kama ambao unasema hao ni panyarodi sijui na nini na nini, wangechukua hizo vitu, wangekuwa ni wezi wa kawaida, wangechukua, singeacha TV wakaacha vitu vilivyokuwa sebuleni. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuja wana malengo, ina maana walimfuatilia huyo kutoka huko, aidha kazini kwake, na yeye anafanya kazi sheri pale, kazi yake ni kuuza haya mafuta wanaopiga nyoka. Kwa hiyo inaonekana pale kuna aidha kudhulumiana au kuna kisasi, aidha kuna kitu fulani ambacho tunajua ni mfanyabiashara, wafanyabiashara wana mambo mengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.